Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 na alama 3, huku kwa upande mwingine Simba wakicheza kabumbu safi, wanakuambia lile ndilo pira la kocha Juma Mgunda. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi, kama umeupenda ushindi wa Simba siku ya leo, hebu gonga like, alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Je, Simba wampe mkataba Mgunda ama walete kocha mwingine? Si kwa hili pira ambalo kocha huyu analitandaza pale Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine magoli ya Simba siku ya leo yalipatikana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Abdalla Shaibu Ninja akijifunga mara baada ya Clatous Chota Chama kupiga krosi safi, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba likapachikwa na Moses Phiri dakika ya 44 mara baada ya Jonas Gerard Mkude kumpa pasi na yeye kupiga shuti nje ya boksi. Ni mchezaji ambaye anapiga miguu yote na akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na ni bao lake la 4 katika magoli ya ligi kuu ya NBC. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kupatikana katika kipindi cha pili dakika 85 kupitia kwa Habibu Kyombo akipokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Basi kwa upande mwingine Kiombo akaweza kupiga diving header, yani akaweza kujipiga mchomo na kuifanya klabu ya soka Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Kwa upande mwingine mara baada ya mchezo huo kumalizika, kwa sasa Simba ndio wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 11 na kuruhusu magoli mawili. Tunakupa uchukue hii ni kwamba klabu ya soka Simba imecheza michezo mitano, imeruhusu magoli katika mchezo mmoja tu na dhidi ya KMC. Sasa Simba wana alama 13 zinazowafanya kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya pili ni Namungo wakiwa wamecheza michezo mitano, wana alama 11, lakini Young Africa ama Yanga wao nafasi ya tatu katika michezo minne. Yanga wana pointi 10 kwa sababu wameshinda mitatu na kudraw mchezo mmoja. Na ikumbuko Yanga kesho watakuwa dimbani kumenyana na Ruvu Shooting wenye upenda kujiita Barcelona Bongo, wazee wa kupapasa. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Ahmed Ali ameweza kusema maneno yanayosema hivi: ushindi mkubwa, ushindi muhimu, alhamdulillah tunasonga mbele. Huyo ni Ahmed Ali. Lakini kwa upande wa afisa mhamasishaji wa kikosi cha Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno mara baada ya Simba kukaa kileleni. Cha kwanza ameweza kuwaposti wachezaji wa Yanga Sports Club, kisha kwa chini Manara kaandika ujumbe unaosema hivi: Manyonyo, pigeni screenshot msimamo wa ligi, mtakuja kulishukuru baadaye, akimaanisha kwamba Simba kwa sasa wapo kileleni, ila wa screenshot kwa sababu wanaamini Yanga watakapoanza kuongoza basi Simba Sports Club watashushwa chini. Kisha Manara kaandika hivi: yes, mtautumia kutambia mitandaoni, mshawahi kuongoza ligi na wajua vema hao wachezaji waliovaa suti za Marvin Posch sio watu wazuri, bora mscreenshot mapema, akimaanisha kwamba wachezaji wa Yanga waliovaa suti za Marvin Posch basi wakianza kazi yao, basi kwa upande mwingine Simba watakuja kujikuta wameachwa. Kwa hiyo kwa sasa washabiki wa Simba, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, anasema mscreenshot msimamo wa ligi kuu mkae nayo kwenye simu zenu. Kisha kwa chini akaandika hivi NB, au kama vipi kesho turudiane nyie na sisi, akimaanisha kwamba au kama vipi kesho kipigwe kipute kati ya Simba na Yanga Sports Club, kwa sababu kwa upande mwingine Manara anaamini Yanga Sports Club ataweza kushinda mbele ya Simba Sports Club. Huyo ni Haji Sunday Manara, Bugatti mwenye upenda kujiita, ameweza kutoa maneno yake hayo mara baada ya Simba kushinda goli 3 na kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Sasa kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kamjibu Manara kwa hiki alichokiongea. Nini maoni yako, ni mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.